إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. بعد ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa Allah ni kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha au kuwa mbali na yale Mwenyezi Mungu aliyoyakataza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wacha Mungu mazuri ya dunia na ya kesho akhira. Ni tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu, inwani ya khutba yetu ya leo biidhnillahi ta'ala ni furaha ni za mwenye moyo ulio mweupe, au mtu mwenye moyo ulio mweupe au ulio safi ndiye mwenye furaha ya dunia na ya kesho akhira. Inwani hii ndugu zangu nimeichagua baada ya kuona kuwa wengi wetu sisi twashughulishwa zaidi na matendo ya dhahiri na tumesahau lile jambo ambalo ndilo msingi wa yote katika yale tunaoyazungumza na tunaoyatenda. Yani yale matendo yetu yote na maneno yetu yamefungamanishwa na moyo. Kwa hivyo hapa ndipo mahali ambapo watu walikuwa watilie sana umuhimu, sababu panapotengenezeka hapo ndipo kutengenezeka yale mengine yote, na panapoharibika hapo basi yale mengine yote wewe na watu ungayaona ni mazuri, lakini huwa hayana faida yoyote. Yani ni kama mambo ambayo hayana faida wala hufaidiki na chochote, kama vile Mwenyezi Mungu anavyotusumulia kwenye Qur'ani juu ya mtu mwenye maradhi aina moja peke yake ya riya, wakati matendo yake yote yeye kumekosekaniwa msingi huu wa ikhlas katika moyo wake. Tazama kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema nini? Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Tutaleta, Mungu asema tutaleta yale matendo yake yote aliyoyatenda, lakini kisha tutapeperusha kama mfano wa vumbi lililo peperushwa au lililo, manake hakuna chochote atakachofaidika nacho kando na matendo yaliyokuwa mengi yake na maneno mengi yake. Kitu gani kilichokosekaniwa? Kulikosekaniwa ikhlas, sifa nzuri hii ambayo iko ndani ya moyo wa mtu. Leo twaweza kusifiana na twaweza kupondana, lakini ni jambo ambalo halikubaliki. Umsifu mtu huyu ana ikhlas, wewe huwezi kujua kama mtu ana ikhlas. Au mponde mtu kwamba huyu mambo yake ni ria, wewe huwezi kujua kama mtu afanya ria. Hiyo ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali al-insanu ala nafsihi basira, kila mmoja yuwajijua yeye mwenyewe kama anaoyafanya amfanyia Mungu au afanyia watu.
Ataka radhi za Allah ama ataka mengine? Ndugu zangu Waislamu, mwenye moyo mweupe ni mtu mwenye furaha. Anapopata mazuri hushukuru, na anapopatwa na masaib husubiri. Mwenye moyo mweupe ni mtu anapoudhi huomba msamaha, na anapoomba msamaha hukubali kusamehe. Mtu mwenye moyo mzuri huhurumia watu, akawasaidia wanaohitaji, akawastiri waliokashifika. Hizi ni baadhi ya sifa njema ambazo huwa nazo yule mtu mwenye moyo mzuri. Alqalb, ndugu zangu, moyo ndiyo mizani, ndiyo kipimo cha mwanadamu. Mwanadamu kipimo chake ni moyo. Wingi wa matendo yake hayana maana ikiwa moyo wake hautakuwa mzuri au moyo wake hautokubalika. Ndipo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza katika hadith ya An-Nu'man ibn Bashir, akhrajahu al-Imam al-Bukhari, hadithi ndefu. Kisha mwisho Mtume akasema, ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al-jasadu kullu, jueni ya kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna kijipande cha nyama, idha salahat salaha al-jasadu kullu, yani mwili wote utakuwa mzuri. Wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu, na kipande cha nyama hiko nacho kikiharibika, basi mwili wote umeharibika. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imam Abu Huraira radhiyallahu anhu na yeye ana maneno yake aliyasema baada ya maneno haya, akasema alqalbu malik wal a'dha junud, in taba almalik au idha taba almalik tabat junuduhu wa idha khabuth khabuthat junuduhu. Asema moyo ndio mfalme na hivi viungo vyote ni kama wanajeshi. Mfalme akiwa mwema, wanajeshi watakuwa wazuri. Mfalme akiwa muovu, na wanajeshi watakuwa waovu. Yaani kwamba maneno ya mwanadamu na vitendo vyake na maisha yake yamefungamanishwa na moyo wake. Moyo utakaposuluhika, basi huyo mwanadamu amesuluhika, na moyo utakapoharibika, basi huyo mwanadamu ameharibika. Na huu moyo, ndugu zangu Waislamu, huletewa fitan. Huu moyo huletewa fitan. Unapoteleza kuingia katika fitna kama hizo, ukatenda dhambi, huingia doa leusi. Na unapokataa au unapojiepusha na kutenda dhambi, huingia doa leupe. Mpaka mwisho Mtume asema, au hadithun sahih, mpaka mwisho Mtume asema mpaka ule moyo huwa ni kwenye hali mbili, aidha uwe mweupe kabisa au mweusi kabisa, kutokana na wingi wa mazuri au wingi wa mabaya. Unapokuwa mweupe ni ule moyo unaotambua wema, unakuwa mweupe kabisa na sifa zake ni njema, au unakuwa mweusi kabisa kwa sababu ya jumla ya madhambi mengi. Na wanazuoni wanasema katika kusherehesha hadithi hii kwamba katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama amefungamanisha kuwa kuharibika kwa moyo na kutengezeka kwa moyo ni kwa kiasi cha matendo yako binadamu. Ikiwa matendo yako mazuri ni mengi, basi kila unapofanya jambo zuri ule moyo unaingia doa leupe, doa leupe na doa leupe, mpaka ule moyo unakuwa mweupe. Na mtu mwenye moyo wa kisampuli huu mweupe, sifa zake zote huwa sifa nzuri. Na vile vile mtu anapokuwa ni mwenye kutenda mabaya na machafu na maovu na madhambi, basi kila anapotenda dhambi ule moyo unaingia doa leusi, doa leusi na doa leusi, mpaka ule moyo unafinikwa, unakuwa mweusi kabisa. Na sifa ya moyo huu una sifa mbaya na rangi yake ni nyeusi kabisa. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema, bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah subhanahu wa ta'ala kapiga muhuri, yani moyo unapokuwa mweusi kabisa inafikia marhala ya kupigwa muhuri kutokana na yale madhambi waliokuwa wakiyafanya. Yani madhambi na madhambi na madhambi mpaka moyo unakuwa mweusi kabisa. Allah akiupiga ule muhuri, khalas, moyo huo hautambui wema, moyo huo hauwaidhiki, moyo huo haukanyi baya, huwa ni moyo uliokufa, uliokufa. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun.
Kwa hadithi hizi mbili ambayo ya kwanza imepokelewa na Imamu Bukhari na nyingine ya Muslim, tumeweza kufahamu ya kuwa moyo ndiyo kiungo ambacho watu wanatakiwa waelekeze ihtimam zao na juhudi kukitengeneza kiungo kama hiki ili tuweze kuwa ni watu wazuri. Moyo, ndugu zangu, una maradhi. Kama vile ule moyo wa mtu mweupe una sifa nzuri za tauhid na ikhlas na lin na ukaribu na Mungu na taqwa na iman na rahma, basi vile vile na moyo unakuwa na maradhi kwa wale ambao wamekithiri kufanya madhambi. Maradhi ya nyoyo, ndugu zangu, ni mengi mengi sana, lakini jumla yale maradhi makubwa kabisa, shirki ni katika maradhi ya nyoyo, nifaq ni katika maradhi ya nyoyo, hasad, ghil, ujub, kibr, haya yote ni katika madhambi au ni katika maradhi ya nyoyo. Na mtu mwenye sifa hizi, ndugu zangu Waislamu, hakika hawezi kufaulu mbele ya Allah, na kabla ya kufaulu mbele ya Allah hawezi kuishi na raha katika dunia abadan. Hawezi kuipata ile furaha ya dunia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaweka kwa moyo wenye maradhi huo utakuwa na saada katika maisha ya dunia. Mwenye moyo muovu au moyo mzuri, wenye sifa mzuri au wenye sifa mbaya, haya yote inatupa sisi Waislamu kila mmoja akaye ajiulize nafsi yake na ajitafute yeye mwenyewe. Kwa nini Mwenyezi Mungu asema bali insanu ala nafsihi basira? Kwa mwanadamu mwenyewe anajijua vile yeye alivyo. Basi sio kujijua peke yake, mwanadamu atakiwa daiman afanye utafiti. Ndio tukasema wewe usiketi duniani kushughulika na ya watu. Huu moyo una mambo mpaka baadhi ulama wamefananisha moyo na bahari. Wasema kama vile bahari kuna vitu na kila leo watu wavumbua, basi moyo wa binadamu una mambo mengi, mengine yako wazi, mengine yamdanganya mwenyewe huyo mtu pia. Yani wewe mwenyewe waweza kudanganyika juu ya mambo yalivyo mengi katika moyo. Ndipo ikawa mwenye akili wakati wake na muda wake mwingi anashughulika kutafiti moyo wake. Khasara na huruma ni wa wale ambao maskini wakati wakitaka kushughulika ya watu na kuangalia aibu za watu, nani kafanya nini, fulani kasema nini, na kuhukumu watu, huyu ni mwema, huyu ni muovu. Wallahi hawa ni wakuhurumiwa. Lakini binadamu Muislamu mwenye akili yake atamaliza muda wake wote kujichunguza nafsi yake, yuko wapi yeye, hal moyo wake ni mzima au una maradhi au umekufa? Ni yapi anayoyafanya ndipo moyo wake umekuwa mgonjwa? Ni yapi anatakiwa kuyafanya ndipo moyo wake uweze kusafishika kuwa msafi? Ni dawa gani yafaa kutumiwa nyoyo ziweze kusafishika? Hayo yote tutafahamu au tutaweza kuyafuata au tutaweza kuyatekeleza wakati tutakapoelewa umuhimu, yani ahamia, umuhimu wa mtu kushughulika na moyo wake. Ndugu zangu, kama tulivyoanza kuzungumza, wengi wetu leo tutashughulika na kuangalia matendo yetu nje, lakini tumeghafilika na nyoyo zetu. Tumeshughulika na kujiangalia sisi, ibada zetu, kusoma kwetu, mavazi yetu. Hayo yote si muhimu zaidi ya kuangalia huku ndani. Maana hata hizo ibada, yani kukubaliwa kwake na kutokukubaliwa ni moyo. Kwa hivyo hapa kwenye moyo ndipo mahali ambapo twafaa tutilie umuhimu. Kwa nini? Kwa sababu ndipo mahali ambapo anapopatazama Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewe ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu hatazami sura zako abadan, akawa yuwa kuangalia hatu wewe uko vipi, mrefu mfupi, uko kiasi gani, la wala haangalii Mungu mali zenu, umevaa nguo aina gani, kilemba cha wapi, kanzu ya Kisuudi au Kiomani, la, Mungu haangalii kabisa. Kwa hadithi tutaona kwenye mafundisho ya Mtume sallam, anapopatazama Allah subhanahu wa ta'ala ni hapa ndani. Anapopatazama Allah subhanahu wa ta'ala ni matendo yameambatana na yale yaliyomo ndani ya moyo wako. Kwa hivyo ikiwa hayo ni ya muhimu, hayo ndiyo yatakiwa yamshughulishe kila binadamu. Qala Allahu azza wa jal, ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi as-sudur. Mungu anajua khiana za macho na anajua yale yaliyofichwa na vifua. Waqala azza wa jal kwenye sura nyingine Mwenyezi Mungu asema, qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamuhu Allah. Waambie Ikiwa mtayaficha yale yaliyomo ndani ya vifua vyenu katika nyoyo zenu au mtayadhihirisha, mujue ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Wa ya'lam ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Hadith ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alladhi rawahu Abu Huraira radhiyallahu anhu akhrajahu al-Imam Muslim. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yanzuru ila suwarikum wala amwalikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala haangalii mali yenu. Walakin Allah yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu yuangalia nyoyo zenu na yuangalia matendo yenu. Ndugu zangu Waislamu, jumla ya kusafishika kwa moyo ni mtu baada, manake moyo una alaka katika sifa za moyo, una sifa ambazo huwa ni mafungamano baina ya mja huyu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunapozungumza khauf, taqwa, iman, tauhid na mambo kama haya, ikhlas, haya zote sifa za moyo ambazo mafungamano ya sifa hizi baina ya mja na Mola wake. Na kuna sifa za nyoyo ambao huwa ni mafungamano baina ya mja na wenzake. Katika jumla ya mtu kuwa na moyo safi ni mtu kuweza kuishi katika huu ulimwengu na hana ghish na ndugu yake yoyote Muislamu, na hana chuki na ndugu yake yoyote Muislamu, na hana hasad na yoyote aliyeneemeshwa. Hii ni katika jumla za mtu kufaulu na kuwa moyo wake uko safi na moyo wake uko katika hali ambayo itamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atutaka sisi tuwe na mioyo mizuri, mioyo ya kuwapendea watu kheri. Yani mtu mwenye moyo mzuri, jumla ya mtu au jumla ya yale yanayotakiwa kwa mtu mwenye moyo mzuri safi mweupe ni aishi na watu vizuri, ni awapendelee watu kile anachokipendelea, ni asiwahusudu watu, ni asiwekee chuki ndugu zake Waislamu, ni asiwekee yani bughdha ndugu zake Waislamu. Ni katika jumla ya mtu mwenye moyo uliye mweupe na ulio safi. Tazameni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba wake Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anas radhiyallahu anhu asema fi hadith rawahu al-Imam Muslim, qala li Rasulullah, aliniambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliniambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya bunay, ewe mwanangu, in qadart an tasbaha wa tumsi wa laysa fi qalbika ghish li ahad faf'al. Ewe mwanangu, ikiwa utaweza usubuhi yako na jioni yako kusiwemo katika moyo wako kinyongo na ndugu yako yoyote, fanya hivyo. Huu ni wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwita Anas ibn Malik. Mimi nataka kuambia maneno ndugu zangu Waislamu. Sisi tunapomzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mwingine huwa twafanya makosa tunapomchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweka mahali pamoja bila ya kumzungumza kiukamilifu na itakiwavyo katika nyanja zote za kimaisha, kwa sababu imani yetu sisi Waislamu ni kuwa Mtume wetu Muhammad ni kielelezo kwenye maisha yote. Kwa hiyo huwezi ukaja wewe kila unapotaka kutueleza kuhusu Mtume watueleza ushujaa wake vitani, kama ambapo sisi tuko katika ardhul ma'raka, yani wewe huna maneno, kila unapomzungumza Mtume wamzungumza Mtume katika hiyo jani. Mtume alikuwa shujaa, alikuwa haogopi, katika safu ya vita yuko mbele, ni sawa. Lakini mtume huyu huyu aliishi nyumbani na wake zake. Mbona Waislamu tunaojiita sisi ni Waislamu, wafuasi wa Mtume sallam, mbona twafeli kwenye majumba yetu? Mbona hatui waume kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo yataka pia tuwaambie watu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani kama mume alikuwa akiishi vipi na mke wake. Tusimshike mahali nusu nusu. Watu fulani, kikundi fulani wamtaka mtume upande fulani, wakamshika upande ule. Ikiwa sisi kweli ni ahlu sunna wal jamaa na kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yasiishie kwenye kumwiga mtume eti kwenye mavazi peke yake, kwenye madhari yake, katika ibada zake. Tukija tukikutafuta nyumbani kwa mke wako ama kwa wake zako, sufur, zero, huna kitu. Kisha wasema wewe ni mfuasi wa Mtume sallam, vipi? Ina maana wewe umemchukua mtume pale unapopataka wewe.
Tukija tukikuleta kwenye biashara, mrongo, huna uaminifu, mwizi, mtu wa ghish, bado ni mtu wa sunna wewe. Pengine madhari yako akikuangalia hakuna anayefanana na wewe, mstari wa mbele kabisa, lakini umefeli. Wewe ulimwangalia mtume unapotaka wewe, ukiletwa kwenye biashara umefeli. Mtume wetu Muhammad vipi aliishi na ndugu zake? Hali mtume alikuwa akiishi na ndugu zake, alikuwa na chuki, akiishi na kinyongo? Huu ndio wasia anampa Anas ibn Malik. Kwa hiyo tumchukue Mtume sallallahu alaihi wasallam kaqudwa katika maisha yetu yote. Qala Allahu azza wa jalla, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Uswa fi kulli shay, fi albayt, fi almasjid, fi السياسة, fi almaraka, fi التجارة, fi الأسرة, fi التربية, fi kulli shay. Tumchukue mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumweke mbele, tumuige, tumfanye kuwa ndio kielelezo. Ukitafuta kwenye uaminifu uko, ukitafuta nyumbani ni mume bora, khairukum khairukum linisai. Ukitafuta katika vita fa anta shuja'un muqbil, ukitafuta katika ilmu uko mstari wa mbele, ukitafuta katika sunna zake fil ibada, masha Allah. Yani hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo Mtume sallam katika jumla ya yale ambayo alielekeza masahaba zake ni hili ambalo mimi naliona leo ndilo ambalo tuko nalo. Hatutaki kuitana tuambiane sisi ni wanafiki, hiyo si lugha nzuri, lakini hakika tujichunguzeni, maana naona hakuna usafi. Mtu aweza akakukabili kisampuli nyingine, akaenda kinyume chako akawa yuko kuponda kisampuli nyingine. Aweza akakukabili na uso wa Abu Bakar, akaenda kinyume chako na uso mwingine ambao sio Abu Bakar, akaja kukuzungumza kwa ubaya. Haya ni maneno ya Mtume, kama sisi ni wafuasi wa Mtume. Amwambia sahaba wake Anas na kutuambia sisi vile vile, ewe mwanangu. Tena sikia lugha aliyotumia Mtume sallam, lugha ya kubembeleza. Amwambia Anas bin Malik, ewe mwanangu, ukiweza siku yako yote, ndio maana yake. Maana yake Mtume amwambia ukiweza usubuhi yako na jioni yako, maana yake ukiweza kushinda hivyo siku yako yote na huna chochote, huna kinyongo. Ghish hapa maana yake ni kinyongo, yani kudhihirisha usiokuwa nayo. Huna kinyongo, huna chuki na mwenzako. Faf'al, basi jilazimishe na hilo ewe Anas, yani ufanye hivyo. Ndugu zangu, safari hii ya kwenda akhera au ya kwenda peponi haiendewi na miguu. Safari ya janna huendewa na nyoyo. Yataka tuelewe. Kwingine tutakwenda kwa meli, tutakwenda kwa ndege, tutakwenda kwa miguu, lakini peponi watu huenda na nyoyo. Kiasi moyo wako ukiwa na sifa nzuri, basi utakwenda janna. Ina maana wale wenye nyoyo za maradhi duniani watakosa raha, na akhera hawatafaulu, na peponi hawatoingia. Janna ni sehemu Mungu ameitayarisha, ndani hamna mambo ya chuki chuki, hamna. Watakaoingia pale ndani ni watu wasafi, na tutakuja kuona kwenye mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo utaona ndugu zangu Waislamu, watu walijitahidi kwenye hayo. Sikilize huyu Anas ibn Malik vile vile tupokelea hadithi nyingine, asema kunna julus ma'a rasulillah, tulikuwa siku moja tumeketi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, Mtume akasema. Huyu sahaba asema tulikuwa tumekaa na Mtume sallam, Mtume akasema yatla alaykum al'an rajulun min ahli aljanna, sasa hivi hapa mlipokaa atawatokezeni mtu ni mtu wa peponi. Hebu ndugu zangu tu imagine tutakuwa na hamu gani sisi kutaka kumuona huyo mtu. Anayezungumza hivyo nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ina maana huyo kiumbe tayari Mungu kamchagua kuwa ni mtu mwema na ni mtu wa peponi. Mara akatokezea bwana mmoja min al-ansar, asema na athari ya kutawadha kwake, yani maji maji yale yatona kutoka kwenye ndevu zake, yani kama alikuwa kutoka kutawadha hivi, na viatu vyake amevitia kwenye kwapa lake la mkono wa kushoto. Akaja akakaa na watu. Asema Anas radhiallahu anhu, siku ya pili tena Mtume atuambia maneno yale yale, aambia yatla alaykum al'an rajul min ahli aljanna. Watu wakashtuka, wakawa na hamu watakuona nani atakayetokezea mwingine. Akatokezea bwana yule yule. Tena siku ya tatu hivyo hivyo akatokezea bwana yule yule. Jambo ambalo lilimfanya mmoja katika masahaba hakuweza kustahimili, Abdullah ibn Amr ibn al-As Akamfuata yule bwana akamwambia, nina suu tafahum kidogo na mzee wangu na nimeapa kuwa sitokanyaga kwake kwa muda wa siku tatu, utaniruhusu nije kwako? Akamkaribisha nyumbani kwake. Lakini lengo la Abdullah bin Umar au bin Amru ilikuwa yeye ni kukaa amtazame yule bwana, huenda akaona matendo labda anayoyafanya yule bwana. Kwa muda wote siku tatu asema, wallahi hata qiyamul layl sikumuona akisimama. Nilimuona tu akishtuka usingizini husema subhanallah, humtaja Mungu akimkabir Allah subhanahu wa ta'ala, akisema Allahu akbar, bas mpaka alfajiri, yuamka alfajiri yasali, sikuwa na lolote lingine. Kitu asema nilikurubia kudharau matendo yake. Siku ya tatu ikabidi amwambie ukweli kwamba kilichonileta mimi ni kadhaa. Wewe umebashiriwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubashiria janna mara tatu au siku tatu, na nimekuchunguza labda nitaona unaoyatenda, sikuona. Hata usiku huswali, wewe wasali fajr. Lipi ambalo ulilifanya wewe mpaka ikawa sababu ya kubashiriwa janna? Yule bwana jawabu yake ilikuwa fupi sana, akamwambia huwa ma rait, ni yale uliyoyaona, sina mengine, yani mafi. Asema nilipokuwa naondoka aliniita akaniambia ghaira anni, yani amwambia ana lastu, mimi si mwingi wa sala wala wa saumu, ni vile ulivyoona, isipokuwa mimi, nataka nisome ile ibara ilivyokuja, ghaira anni, isipokuwa mimi, la ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghisha, isipokuwa mimi sipati katika moyo wangu kwa ndugu yoyote Muislamu kinyongo, sina mimi kumwekea mtu. Kisha akaendelea akasema, wala ahsudu ahadan ala khair a'tahu Allahu iyyah, wala mimi simhusudu yoyote kwa kheri ambayo kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale Amr ibn al-As alimwambia, kwa hili ndipo ulipofika pale, na ndilo ambalo tumeshindwa kwalo. Ndugu zangu, haya yote yanatuthibitishia sisi umuhimu wa a'malul qulub, umuhimu wa mtu kukaa na roho nzuri, na kwamba manat na mizani ya binadamu mwema ni hapa, na ni kazi yako wewe mwenyewe na nafsi yako. Hakuna mtu atakuja kukupiga brasha kusafisha moyo wako, wala hakuna dawa utakayokwenda kuzipata chemist uzimeze moyo wako uwe mzuri. Ni wewe na matendo yako, kwa kiasi utakavyojikurubisha kwa Mungu na kuzitumia zile dawa zitakiwazo ambazo huenda ikawa ni khutba yetu inayokuja, huenda moyo wako ukawa msafi na moyo wako ukawa laini, ukawa na sifa zote za mtu mwenye moyo ulio msafi. Miongoni mwa faida ndugu zangu za moyo msafi ni zinazofuata, tutazungumza kwa haraka haraka tuzimalize hizo faida zenyewe baada ya kikao kifupi. Yaqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu zangu, miongoni mwa faida za mtu kuwa na moyo mweupe, moyo msafi, ni rahatul bal, mtu kuwa ana utulivu wa nafsi na ana utulivu wa roho na ana utulivu wa akili. Kuna mwanachuoni asema maradhi ya nyoyo huwa yanamdhuru mwenye maradhi. Mwenye hasad, ile hasad humdhuru yeye kuliko yule mwenye kuhusudiwa. Kwa nini? Kwa sababu unapomhusudu mwenzako kwa neema ambayo Mungu alimpa, je, ile hasadi yako itaondosha ile neema? Wewe sio uliompa, bali huenda ikaongezeka. Huenda yule anayehusudiwa hata habari hana, wewe unayehusudu ikawa umejipa maradhi wewe, yani wewe ni mgonjwa, hulali, huli kikakushuka, huna utulivu, roho juu juu tu, mbona fulani ampate, mbona fulani anishinda, mbona fulani ni hivi. Kwa hivyo mara nyingi maradhi ya nyoyo huwa humtesa yule mwenye hayo maradhi. Mungu atuafi ya Rabb, Mungu atulinde, atuondoshe. Hata chuki pia, ukimwekea mwenzako chuki wajiudhi, manake huna raha. Ukimuona waudhika, ukimuona wapata tabu.
Pengine ukiwa mbele yake utajifanya fanya kidogo cheke cheke, na ukimpa mgongo, huyu huwa hana raha. Pengine ule anayemfanyia hivyo hata habari hana. Lakini ni miongoni mwa tabia watu wajifundishe. Watu watakaojifundishe kutofikiria. Sisi tutaishi sote hapa, Mungu wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayedhuru, ndiye anayenufaisha, ndiye anayepeana, ndiye anayenyima, ndiye anayekuza, ndiye anayeangusha, ndiye anayemfanya mtu mkubwa, ndiye. Sisi binadamu hatuna letu jambo. Na ikiwa ni kuogopewa ni yeye, na kutegemewa ni yeye. Kwa hiyo tusijitie dhiki na wanadamu. Ikiwa ni hasad watu walikuwa nazo zamani, wala hazianzi leo. Kama ni chuki, isipokuwa sisi ni kwenda kwenye Qur'ani na mafundisho ya Mtume. Je, hizi sifa za hasad na chuki na bughdha ndivyo anavyotakiwa Muislamu kuwa? Ah, sivyo. Tujiepushe. Twende kwenye mafundisho ya dini, kwenye mafundisho ya Mtume wetu Muhammad, twenye kwenda maisha yake Mtume alivyoishi na masahaba zake, na masahaba walivyoishi wao baina yao wao, ndugu kwa ndugu, ili na sisi tuweze kuiga yale mazuri. Jambo la pili ndugu zangu ni kwamba mwenye kuwa na moyo wa kisampuli huo msafi ndiye atakayeokoka siku ya Kiyama. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema siku hiyo ya Kiyama ni siku ambayo hakutomfaa mtu mali. Yani mali yako haitakusaidia wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, kwa sababu ila mwenye kumjia Mungu na moyo uliosalimika. Atakayemwendea Mungu na moyo uliosalimika ni ishara kwamba na matendo yake yamesalimika. Manake mwenye matendo mengi ana maradhi ya riaa, haisalimiki. Mwenye matendo mengi ana kibri, haingii janna. Mwenye matendo mengi ana chuki, hawezi kuingia janna. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema illa man ata Allah biqalbin salim. Salim yani salim min al-amrad. Ila yule atakayemjia Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika, hana chuki, hana ndani, hana kinyongo. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, ndio utaona masahaba walikuwa wanaogopa kubaki na chuki katika nafsi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulul janna, haingii peponi man fi qalbihi dharra min kibr, haingii peponi yule ambaye katika moyo wake kuna tembe ya kibri. Tembe dharra, wanasema dharra ni mfano wa mdudu tungu au kile chakula kinachobebwa na mdudu tungu, dharra. Yoyote ambaye ndani ya moyo wake ana dharra ya kibri, na kibri maana yake ni kudharau watu, ni mtu kukataa haki kwa kuwa imetoka kwa mtu labda dhaifu, au akadharau watu kwa mali aliyopewa, kwa ilmu aliyopewa, kwa uzuri aliyopewa, akawadharau wengine. Hiyo ndio kibri, la yadkhulul janna. Masahaba walikuwa na hofu, walikuwa na hofu ya mtu kukaa labda ana dhiki na mwenzake, ama ana chuki, ama ana hasira, ama tawapeni kisa ndugu zangu, wanasema hii aqwa i'tidhar fil alam, yani haijawahi kutokea katika tarikhi. Yani namna gani hao watu roho zao zilikuwa nyeupe, roho zao zilikuwa safi, na sisi tuweze kuchukua ibra. Siku moja walikuwa wamekaa kikao, Mtume sallam hayuko, kina Khalid bin al-Walid radhiyallahu anhu, kina Muadh na masahaba wengine, na Bilal bin Rabah, Abi Dharr al-Ghifari yupo. Watu wakazungumza pale. Sasa Abu Dharr al-Ghifari akatoa rai. Alipotoa rai katika mazungumzo, Bilal bin Rabah akampinga, akamwambia mimi naona hii rai yako si sawa. Akamgeukia akamwambia, hata wewe mtoto wa mama mweusi, hata wewe mtoto wa mama mweusi wanipinga mimi? Tayib, hili ni kosa kubwa ikiwa limetoka kwa mmoja katika masahaba wa Mtume sallam. Bilal limuudhi kama binadamu yoyote mwingine ambaye ameudhika, akamshtaki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Habari ikafika kwa Abu Dharr al-Ghifari kwamba Bilal kaenda kakushtaki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaenda mbio, Abu Dharr katoka mbio kwenda kwa Mtume sallam. Kufika anamsalimia anavyosema yeye mwenyewe, sijui kama aliitikia salama ama kuitikia kwa hasira. Akaniuliza, a'ayyartahu bi ummi, yani wewe umemtia aibu kwa rangi ya mama yake, yani umemdharau kiasi hiko. Wallahi innaka mru'un fika jahiliya, innaka mru'un fika jahiliya. Wa kana sallallahu alayhi wasallam ghadban, taghayyara launuhu, kakasirika Mtume mpaka uso wake umebadilika. Amwambia wallahi wewe ndani yako una ujahilia wewe.
Akamwambia, ya Rasulullah, niombee Mungu anisamehe, niombee Mungu anisamehe. Haikutosha, katoka mambio akamwendea Bilali barabarani watembea, kajiangusha chini, kajiangusha chini. Amwambia Bilal, wallahi huondoki mpaka ukanyage kwa huo mguu wako kwenye uso na kichwa cha huyu mja ambaye amekufanyia dharau. Bilal badala ya kumkanyaga alimshika akamuinua, akamwambia, na mimi naapa sitokanyaga, mguu wangu hautakaa kwenye kichwa cha mtu aliyeweza kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wakapigana makamama wote wakawa wanalia, huyu walia na huyu walia. Qulubun bayda, nyoyo safi, nyoyo nyeupe. Leo ni sisi leo basi tungekaa na roho chafu miaka, mtu miaka 20 azungumza, yule siwezi kusahau mimi, yule alivyonifanya siwezi kusahau mimi. Basi ilikuwa lini? Nakumbuka kama miaka 20 iliyopita, siwezi kusahau. Subhanallah, kafanywa nini? Basi mambo madogo madogo yalipita baina ya mambo ya kinyumbani, labda kibiashara, yani hivi ndivyo Uislamu tunavyoishi. Ndugu zangu Waislamu, kumalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwamba peponi ni mahali pa wanaoingia ndani ni watu wenye dini na watu wenye roho safi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wanaza'na ma fi sudurihim min ghil, tutatoa zile chuki ndani ya nafsi zao. Wanazuoni wa tafsiri wasema makusudio yake si kwamba eti wana chuki Mungu atazitoa, yani Mungu atawaondolea kuhusudiana. Peponi hakuna kuhusudiana, manake ile husda ndio inaleta ghil. Unajua unapomhusudu mtu ndio inaleta chuki. Kwa hivyo Mungu asema tutawaondoshea, itakuwa nyoyo zao ni safi, hamna chuki baina yao. Ikhwanan, wakiwa ni ndugu, ala sururin mutakabilin, wamekaa kwenye vitanda huku wameelekeana. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar, tutawaondoshea chuki na hasad kutoka katika nyoyo zao, wakiwa katika pepo inayopita chini yake mito. Waqalu, na waseme alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ndugu zangu Waislamu, kama tunataka kujirekebisha sisi kuwa watu wazuri, tuanze hapa. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tuanze hapa, tuchunguze nyoyo zetu, tukoje sisi, twaishi vipi na ndugu zetu? Nyoyo zetu zinazo maradhi au hazina? Isipokuwa nimeacha kuzungumzia zile asbab zinazopelekea moyo kuwa msafi na kuwa mweupe au kutibu maradhi ya nyoyo, na hii insha Allah taala huende kawa ni khutba yetu ya wiki itakayokuja, Mungu akituweka hai na uzima. Udhakirukum akhiran bis salati wassalami ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين برحمتك يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم أصلح مفاسد قلوبنا، اللهم أصلح مفاسد قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام واجعلنا إخوانا متحابين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأختم الصلاة.